TV Updates.
Hongera sana. Ndio.
Sasa shughuli yangu mimi ni ndogo tu, kufungua shughuli hii kwa maana ya kuendesha shughuli hii. 2, 3.
Tumeazindua. Ndugu wafanyakazi wenzangu, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa neema ya kufikia siku ya leo, lakini kwa ajili ya kushuhudia tukio hili niwashukuru kwa jinsi ambavyo mmejitokeza kwa ajili ya shughuli fupi lakini ya msingi ya maana ya kupokea na kuzindua rasmi magari haya matatu. Haya magari kama tunavyofahamu ni magari ambayo yamenunuliwa kwa fedha ya serikali. Ni magari mapya, tumeyanunua kwa kufuata taratibu za manunuzi na tumeyanunua kupitia GPSA, na ni magari mapya kabisa. Kwetu ni historia kubwa kwa sababu taasisi yetu tumekaa muda mrefu tukiwa na upungufu wa magari, imekuwa ni changamoto kubwa sana katika utendaji wetu wa kazi. Tunatarajia hivi karibuni kufufua operations kule Nyasa. Nafahamu kuna zile meli za mamlaka ya bandari TPA wakati wote watakabidhiwa, lakini kule Kigoma kuna mradi unaendelea, ukarabati wa meli ya MT Sangara na miradi mingine wakati wote itaanza, mambo yakikaa vizuri. Nitumie nafasi hii kwanza kuishukuru serikali yetu kwa kuliona hiyo na kuridhia kutoa fedha hiyo ya walipa kodi na tukaweza kununua magari haya. Basi mimi niwaombe wafanyakazi wenzangu, haya magari tumekabidhiwa kwa ajili ya kuyatumia. Kwetu ni kuyatunza na kuyatumia kwa usahihi. Hilo ndilo la msingi. Na nichukue nafasi hii kuwapongeza madereva wetu ambao wamefanya kazi katika mazingira magumu, sote tunafahamu. Lakini pia na watendaji wote wa Marine Service. Wakati mwingine tumekuwa tunapata changamoto ya kutekeleza majukumu yetu. Ukienda watu wa manunuzi, namna ya kupata vifaa na kwenda kufuatilia huko, hata kwenda mwenye kusosi vitu ni changamoto, wanatembea kwa mguu, wanatumia gharama zao. Lakini tunafahamu pia operations zetu zinaenda mpaka saa mbaya usiku sana.
Safari ilikuwa nzuri tu, kulikuwa na vituo ambavyo tulivyokuwa tunatembea kama jinsi tulivyokuwa tumepewa maelekezo na wataalamu wetu wa Toyota kule mpaka kufika hapa tulitumia kama siku 4 hivi njiani. Kwa hivyo bahati nzuri tumefika salama.
Meli TV.